Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu mambo manne ukiwa nazo umefuzu duniani na akhera. Imekuja katika hadithi, dada zangu katika iman, akhbarani ibn Lahi'ata an al-Harith ibn Yazid an Abdullah ibn Amr ibn al-As anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala arba'u idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Kwanza kabisa husnu khaliqatin, hifdhu amanatin, sidqu hadithin wa iffatu tu'matin au ta'amin. Yani imepokewa katika Musnad ya al-Imam Ahmad na kuthibitishwa na Albani kutoka kwa Abdullah ibn Amr kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kuna mambo manne mkiwa nayo basi nyinyi mtakuwa ni matajiri duniani na akhera, na hakuna lawama juu yenu kwa mlioyakosa katika dunia hii. Kwanza kabisa ni tabia njema, pili kuhifadhi amana, yani kuwa mwaminifu, tatu kusema ukweli, na nne kula chakula cha halali. Dada zangu katika iman, hadithi hii tukufu ina mwongozo uliobarikiwa ambao kila Muislamu anahitaji ili kuhifadhi dini yake, kurekebisha mtazamo wake wa dunia na kuyapima mambo kwa mizani iliyo sahihi. Na mizani ya akhira ndiyo tunajikuta leo kama Waislamu kwamba nyoyo zetu zimeelekea na kutilia maanani sana ulimwengu huu na kutojishughulisha kabisa na akhira yetu wala yani kukumbuka mauti. Na kwa ajili hiyo hadithi hii inatudhihirishia wazi ya kwamba haijalishi tumekosa raha ya dunia kiasi gani, bali tufahamu kwamba hatujakosa sana ikiwa yani tunazo sifa hizi nne ambazo ni kuwa waaminifu, yani kusema ukweli, kuwa na tabia nzuri na kula chakula cha halali. Dada zangu katika imani, yani sifa hii nitazungumzia sifa ya kwanza katika sehemu ya kwanza ya hadithi hii ambayo ni sifa ya tabia njema. Dada zangu katika imani, watu wengi dada zangu katika imani, kama ilivyokuja katika hadithi hii kuhusu sifa ya tabia njema kuwa ni miongoni mwa mambo manne tukionayo basi yani tutakuwa ni matajiri duniani na akhera. Dada zangu katika imani, watu wengi hawaangalii au hawatilii maanani au hawaangalii imani ya mtu wala ibada zake, bali wanaangalia nini? Tabia zake kwanza. Hali ya tabia, dada zangu katika imani, hali ya tabia njema siku ya Kiyama ni kwamba mwenye tabia njema atakuwa miongoni mwa watu wema wazito zaidi, kama ilivyokuja katika Sunan At-Tirmidhi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema walio wakamilifu zaidi katika waumini ni wale wenye tabia njema. Kadhalika dada zangu katika imani, imekuja katika hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kitu gani kitawaingiza watu wengi peponi, akasema ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia njema. Dada zangu katika imani, tabia njema ni sifa za mitume radhiallahu anhum, na hili linadhihirika katika maisha yao, katika wito wao, yani katika da'wa yao na katika muamala wao na umma zao. Mfano wa tabia njema unakuja katika kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh alayhi salam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwokoe mwanawe katika adhabu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremshia wale waliomuasi Nabii Nuh subhanahu wa ta'ala, wale waliomkadhibisha Nabii Nuh alayhi salam, na ikabainika kuwa mwanawe Nabii Nuh alayhi salam hakuwa miongoni mwa waja wema.
Mola wake mlezi akamwonyesha Nabii Nuh alayhi salam kuwa amekosea katika hilo, amekosea katika kumwombea mwanawe yani aepukane na adhabu aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yani akamwonyesha Nabii Nuh alayhi salam kuwa amekosea katika hilo, na Nabii Nuh alayhi salam akachukua hatua bila kusita na akamwomba Mola wake msamaha. Alichukua hatua hiyo kwa ajili ya hofu na kutaraji kupata nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuogopa adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Haya yamebainishwa, dada zangu katika imani, katika Quran Surat Hud aya ya 45 hadi 47, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi ibni min ahli wa inna wa'duka lahaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'aluka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Na Nuhu alayhi salam alimwomba Mola wake mlezi, e Mola wangu mlezi, hakika mwanangu ni katika ahli zangu, na hakika ahadi yako ni haki, na wewe ni mwenye haki kuliko mahakimu wote. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Nuh alayhi salam, e Nuh, ewe Nuh, huyu si katika ahli zako, mwendo wake si mwendo mwema, basi usiniombe jambo usio na ujuzi nalo, mimi nakuahidi usije kuwa miongoni mwa wajinga. Akasema Nuhu kumwambia Mola wake, Mola wangu mlezi, mimi najikinga kwako nisikuombe nisio na ujuzi nalo, na kama hunisamehe na ukanirehemu nitakuwa katika waliopata nini? Katika waliopata hasara. Dada zangu katika imani, kadhalika tunauona tabia njema katika kisa cha Nabii Yaqub alayhi salam. Nabii, dada zangu katika imani, punde Nabii Yaqub alipowafahamisha wanawe kwamba mambo yao waliomfanyia Yusuf alayhi salam, yani madhambi waliomfanyia Yusuf na alayhi salam na nduguye Binyamin yamefichuliwa, na wakajua kosa lao, wakarudi kwa baba yao wakiwa wamevunjika moyo, wakasema kumwambia baba yao, ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin. Qala sawfa astaghfir lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Ewe baba yetu, tuombe msamaha kwa dhambi zetu, hapana shaka sisi tulikuwa na makosa. Akasema baba yao Yakobo, nitakuja kuombeeni msamaha kwa Mola wangu mlezi, hakika yeye ndiye mwenye kurehemu na mwenye kusamehe. Dada zangu katika imani, na tabia njema kadhalika tunaiona katika kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole katika wito wake, yani katika da'wa yake kwa watu wote, hata makafiri. Na hii ndiyo ilikuwa sababu ya watu wengi kuingia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi. Yani akashikamana Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia akashikamana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo njia bora ya kuwaita na kuwalingania waliopotea kwa hikma na mawaidha mema. Dada zangu katika imani, tabia njema pia ni katika sifa za maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mfano mwema wa tabia njema tunauona katika kisa cha Umar bin Khattab al-Khattab radhiallahu anhu. Siku moja, dada zangu katika imani, Khalifa Umar bin Khattab radhiallahu anhu akiwa anazunguka mjini katika zama za utawala wake kuangalia yani hali za watu, alisikia sauti ya watoto wakilia.
Yani akaona mwanamke akiweka sufuria juu ya moto kana kwamba anapika chakula, ilhali ndani ya sufuria alikuwa ameweka vijiwe na maji. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaenda kumuuliza kuhusu hali yake na hali ya watoto wake wanaolia. Akatambua kuwa sababu ilikuwa ni njaa kutokana na ukosefu wa chakula na mahitaji yake mengine muhimu. Akaenda Umar radhiallahu anhu akamletea mifuko miwili iliyokuwa na chakula na vinywaji, na akamtayarishia mwanamke huyu chakula na watoto wake. Na chakula ilipoiva, aliamuru mwanamke huyu awaamshe watoto wake ili wapate kula. Hivyo akawaamsha na kuwalisha. Na Umar radhiallahu anhu akaswali na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha mwanamke huyu. Dada zangu katika imani, kisa hiki kinaonyesha wazi tabia njema ya sahaba huyu katika suala la unyenyekevu, suala la ihsan, suala la dua na kutafuta hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo dada zangu katika imani ilivyokuwa tabia za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum. Dada zangu katika imani, katika kadhalika kuhusiana na tabia njema za masahaba, tunaona tabia njema katika kisa cha Uthman bin Affan radhiallahu anhu katika mwaka wa ukame ambao ulikithiri, yani katika zama za Uthman subhanahu wa ta'ala, katika zama za Uthman radhiallahu anhu, yani katika mwaka wa ukame ambao ulikithiri ndani yake njaa, watu walisikia tetemeko la ardhi na wakajua kwamba kulikuwa na msafara yani uliokuwa ukielekezwa yani kwao, na ulikuwa ni msafara wa Uthman bin Affan radhiallahu anhu uliokuwa umebeba aina mbalimbali za bidhaa ambavyo watu walikuwa wakihitajia wakati huo wa ukame, wakati wa njaa. Watu walimjia Uthman bin Affan radhiallahu anhu kutaka awauzie bidhaa zile, lakini Uthman radhiallahu anhu akasema, ewe Allah, nimewapa maskini wa Madina bidhaa hizi kwa kuwa wanazihitajia bila ya thamani wala fidia. Akatoa sadaka kwa maskini wale wa Madina katika msafara huo. Dada zangu katika imani, hii iliashiria tabia njema ya sahaba huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakukubali kuwauzia watu wa Madina mafukara yani bidhaa muhimu walizohitajia, bali aliridhika na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapa zile bidhaa kama sadaka. Dada zangu katika imani, kadhalika katika tabia njema walizokuwa nayo masahaba, tunaangazia kisa cha Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na wageni wake. Dada zangu katika imani, Ahlu Sufa, yani watu ambao hawakuwa na familia wala pahali pa kuishi, walikuwa wakiishi katika sehemu ya nyuma ya msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akawachukua watu kati yao, yani watu kati yao ili kuwalisha, na akaenda nao kwake. Kisha akamwamrisha mwanawe Abdurrahman awalishe hadi atakaporejea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikataa katakata kula na wakapendelea kumsubiri Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kurejea ndipo wale naye. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aliporudi alikuta wageni wake bado hawajakula, akadhania kuwa pengine kosa ni la mwanawe Abdurrahman kuwa yani hakuwalisha, hivyo akamkasirikia mpaka ahli sufa, yani au watu ambao hawakuwa na makao na familia wala mahali pa kuishi, ahli sufa, wageni wake yani Abubakar Siddiq, wakamwambia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuwa sisi hatukupenda kula nyumbani kwako bila ya wewe kuwepo. Dada zangu katika imani, hadithi hii inaonyesha wazi uchamungu wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ya kuwaheshimu wageni wake na kutowachelewesha kula chakula chao kama yani ilivyokuwa wajibu kwao, na kuinua hadhi zao au vyeo vyao za nafasi zao. Dada zangu katika imani, kadhalika tabia njema ulithaminiwa sana Na wanavyuoni, yani Muslim scholars. Mfano, Imam An-Nawawi rahimahullah amesema kuhusu tabia njema kuwa tabia njema ni tabia ya manabii na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika mwanachuoni huyu wa pili Ibni Qayyim rahimahullah amesema kuhusu tabia njema kuwa tabia njema ina nguzo nne na bila nguzo hizi nne haiwezi kutimia tabia njema. Nazo ni nguzo ya kwanza, uvumilivu. Yaani uvumilivu humwezesha mtu kustahamili, kuzuia hasira na kujiepusha na shari, na humpa utulivu na upole na kutokuwa na pupa. Nguzo ya pili ya tabia njema ni, kulingana na Ibn Qayyim rahimahullah ni usafi. Yaani usafi humfanya mtu kujiepusha na maovu na ubaya katika kaul na vitendo. Na nguzo ya tatu ya tabia njema kulingana na huyu mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah ni ujasiri. Yaani ujasiri humzuia mja au mtu kuwa na sifa ya kibr. Na nguzo ya nne kulingana na mwanachuoni huyu Ibn Qayyim rahimahullah ni uadilifu. Yaani uadilifu humfanya mtu kuwa na tabia ya ukarimu na ungwana. Dada zangu katika imani, mwisho kabisa, miongoni tu mwa sifa na malipo ya tabia njema ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia thawabu kubwa na nafasi ya juu peponi wale wenye tabia njema. Kwani dada zangu katika iman, tabia njema yani inachukuliwa kuwa miongoni mwa matendo mema yaliyo muhimu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote insha Allah tuwe na sifa hii tukufu ya tabia njema. Shukran jazila wa barakallahu fikum. Tutaendelea na sehemu yetu ya pili ya mambo manne. Tukiwa nayo basi tutakuwa ni matajiri duniani na akhera. Barakallahu fikum.